Irene Elias Kisika. Haya, nafasi sasa kwa Tanzania, nafasi nyingine katika lango la Burundi. Cheza vizuri sana, anapoteza na kandani, bao la kwanza. Bao la kwanza kwa Tanzania, Aisha Mashaka Hamis anakwenda kuwatanguliza Tanzania, anawaambia twendeni pale tukashangilie pamoja tu kwa raha. Dakika ya 7 wanatangulia Tanzania kuingia katika lango la Burundi. Bao la kwanza wanapachika mpira hapa kambani. Mlinda mlango Hamisa Ira Rukundo amechoka kweli kweli.
Walianza kufunga ama Aisha alianza kufunga katika mchezo wa kwanza kule kule nchini Uganda, na leo anaanza tena. Dakika 8 tu ya mchezo, Tanzania inapata goli la kuongoza. Ni moja ya bao zuri sana ambao wanalifunga, lakini pia combination nzuri sana baina yao ya Tanzania. Hiyo unaweza ukaona uzoefu pia kucheza katika ligi kuu una wafaa zaidi ama umewafeva zaidi.
Nafasi nyingine pekee kwa Tanzania kandani, mpira gol gol bao pili. Maisha Aisha. Hey, Mashaka Hamis anaweka kambani bao la pili kwake, lakini pia la pili kwa Tanzania. Dakika ya 10 anafunga bao la pili ndani ya dakika 2 unusu, unaweza kusema namna hiyo.
Anayarudia yale yale ambayo aliyofanya kule nchini Uganda. Aisha Masaka, inawezekana ikawa siku yake nzuri, anaadhimisha kwa umaridadi kabisa
Atalia sasa huyu kocha wa amini goalkeeper wa Burundi.
sikukuu hii ya mapinduzi ya Zanzibar. Hii inaweza kurudisha kwenye njia wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kuongezea kujiamini zaidi kwa ajili ya kupata mabao mengi zaidi. Wasipoangalia inawezekana tukashuhudia mvua ya magoli hapa. Timu zote mbili ilikuwa ni comeback ya nguvu sana ambayo ilifanya timu ya taifa ya Burundi.
Haya, nafasi tena kwa Tanzania katika lango la Burundi. Haya, anakwenda kufanya nini? Mpira pale kandani, bao la tatu kwa Tanzania. Anaweka kambani mpira ule pale vizuri sana Joyce Meshack Charles anakwenda kumcheza Hamisa na Rukundo. Naona sasa Hamisa atalia sasa, anakwenda kucheza ile salama anacheza ile taji ile, anakwenda kucheza kwenye kibendera ile.
Ni moja kati ya magoli mazuri sana ambayo anayafunga Joyce, lakini ametoa assist ya goli, anaona bado kinachomfaa zaidi ni kwenda kufunga, na
Angalia jinsi alivyokuwa anakwenda, mpira ukapigwa mrefu, akawa anaukimbilia Joyce Meshack Charles, kamwangalia Hamisa. Alafu staili ya kulia hii.
ni moja kati ya wafungaji pia katika mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya magoli 3-3. Mawili alifunga Aisha Masaka, mmoja alifunga yeye. Kwa hiyo unaweza kuona partnership ambayo ipo katika sehemu ya kushambulia kwa timu ya taifa ya Tanzania imekuwa ni bora sana, na wamekuwa wakielewana, lakini pia kuzungumza ama kuzozana ni moja kati ya sehemu ya mchezo pale ambapo wanakuwa wanakosea.
Sasa Fumo Kazi Ali Nguruwe, Christy John Baera anaweka ndani sasa, nafasi nyingine kwa Tanzania, bao la tatu, anaweka kambani bao la tatu Protasia Pius Bunda. Hakika amefanya kazi kubwa sana Protasia, anaweka bao la nne. Bao la nne.
Ni moja kati ya bao zuri sana ambalo alifunga, lakini hii inakwenda kuizamisha sasa lile jahazi la timu ya taifa ya Burundi. Bao la 4 kwa Tanzania, uongozi wa magoli 4, safari inaanza kufunguka.
Haya ni mabao manne kwa Tanzania, Burundi hawajapata kitu. Protasia, Bakari Shime na Edina Lema alibaki akiwa anagonga tu. Shaweka kwa Esther Mabanza, Aisha Meshack Hamis kwa kutua mpira nje, kona kuelekezwa Burundi.
Kwa mlinzi wa timu ya taifa Burundi umesababisha kona ambayo inawezekana ikazaa matunda kwa upande wa Tanzania.
Kwa kona nzuri sana, gonga kichwa, mpira kwenda ndani. Hat-trick kwake, analia sasa. Hamisa, hii ni hat-trick kwa Aisha Meshack. Aisha Mashak Hamis anaweka mpira pale kambani kuandika bao la tano kwa Tanzania dakika 57. Hamisa mlinda mlango wa Burundi Inarukundo amekuwa katika hali tete kwa kweli.
Tiki kwake hii leo Aisha Mashaka Hamis.
Safari njema huonekana asubuhi, na anaidhihirisha hapa Aisha Masaka kwa kufunga goli lake la tatu. Namna ambavyo kona imechongwa, unaweza ukaona kukuwa na mtu yote ambaye alijisumbua kwenda kumfanyia harassment Aisha, na anafunga moja ya goli nzuri sana katika mchezo huu wa leo. Goli lake la tatu, hat-trick yake ya kwanza katika uwanja wa nyumbani, anautumia vyema kabisa Aisha na kuwaambia wageni tutawakarimu ipasavyo, lakini kutufunga mwezi kutufunga. Naona Taifa Stars supporters tano katika kikosi hiki
Haya, anaweka ndani, kuna wakala bao la kwanza kwa Burundi. Anaweka mpira pale kambani. Anapata bao la kwanza dakika 69. Anaweka mpira pale kambani Burundi. Lydia Karenzo. Kocha Burundi sasa amenyanyuka.
ni moja ya makosa ambayo yanafanywa na sehemu ya ulinzi wa timu ya taifa ya Tanzania. Ilikuwa mabeki wawili tu ambao walibakia, mlinda mlango naye akatoka kwenye lango lake. Unaweza ukaona namna ambavyo movement ilifanyika, lakini namna ya makosa pia ambayo amefanya na Mfumukazi Ali kushindwa kucontrol mpira ni moja jambo ambalo linawagharimu zaidi kwa nyakati hizi, na timu ya taifa Burundi inapata goli.
Karenzo anaweka mpira kambani. Lydia ambaye ameingia kipindi hiki cha pili. Bakari Shime kuna.